Na mwambieni Mama Abduli, kwa sababu sasa tunaanza kujua mambo haya kwa kiwango hiki, mwambieni anilipe pesa yangu ya matibabu. Kuendelea kukaa nayo, anaongeza bumu size ya nini? Anaongeza size ya riba. Sawa sawa. Kwa ndugu zangu, ya kwangu ni hayo. Nilitaka niwajuze hayo na nitaendelea kuwajuza kwa kadri tutakavyopata taarifa zaidi kuhusiana na swala hili. Nawashukuruni sana. Kama kutakuwa na maswali nitafurahi kujibu maswali yenu. Asanteni kwa maswali yenu. Maswali ni mazuri tu. Swali la Elias Msuya, kuwa na mpango wa kushtaki, kuwa unasubiri ushahidi wa aina hii na sasa ndio umepata mpango wa kufanya nini? Jibu rahisi kabisa na jibu halali kabisa ni ndio. Huwezi ukashtaki kama huna ushahidi. Unanifahamu? Huwezi ukashtaki kama huna nini? Kama huna ushahidi unaotosheleza kisheria. Unaweza ukawa na ushahidi, huo ushahidi za kupelekwa mahakamani. Sasa kama huna ushahidi unaotosheleza kupelekwa mahakamani, ukipeleka kesi mahakamani unaenda kuliwa kichwa. Unaenda kuliwa kichwa. Nani anapenda kuliwa kichwa? Kwa nimesema tunaipeleka kesi kwa sababu sasa tuna ushahidi wenye mashiko mahakamani. Sawa sawa. Wamejisema wenyewe. Wamejisema wenyewe na wamejisema mahakamani. Sawa sawa. Pata basis ya kufungulia kesi. Tukienda mahakamani sasa, kuna mambo mengi bado hatuyajui. Si nimesema hatujui bado majina. Tukienda mahakamani, tunaenda kuiomba mahakama itoe amri hawa tunao washtaki walete ile ripoti ya Bwana Michael Clifford. Si mmesoma hiyo taarifa? Aliandaa taarifa ya maandishi akaikabidhi, tunaitaka. Tutaiambia mahakama hiyo taarifa ina ushahidi wa nani alifanya nini lini. Tunafanya ile kitu wanasheria wanaita discovery. Tunaomba mahakama iwaamuru watoe huo ushahidi. Na vile vile ukiwashtaki, ukipeleka kesi mahakamani, mara nyingine unapeleka kesi unatengeneza hoja kwa namna ambayo itabidi watoe majibu ya aina fulani. Ukiwaambia nyie mmekiri kwamba mlikuwa mnanifanyia, wewe una faragha, una haki ya privacy ya mawasiliano yako. Serikali haina halali ya kuchunguza chunguza mawasiliano yako. Ndio katiba yetu inavyosema, sawa? Sasa hawa wanaopewa leseni ya kufanya biashara ya kuhakikisha kwamba mawasiliano yetu yako yanabaki yanalindwa, faragha yetu inalindwa, wakifanya mambo ya aina hii ya Tigo, ukienda mahakamani Ukiwapeleka mahakamani ukiwa na ushahidi kwamba wamefanya, wana hali mbaya. Wana hali mbaya. Kwa hiyo tumepata ushahidi ambao hatukuwa nao. Na kisheria nyie mtakuwa mnajua kuna ile sheria ya ukomo wa mashtaka. Mnafahamu? Mashtaka kama haya kwa sheria za kwetu ukomo wake ni miaka 3. Unanifahamu? Ukomo ni miaka 3 kutokea tarehe ya tukio. Sasa sheria inasema kama kulikuwa na taarifa au ushahidi ambao haukuwa nao, siku ukiupata unaanza kuhesabu miaka 3 kuanzia siku ulioupata. Kwa hiyo ukomo wa mashtaka unaanza ni kuanzia leo. Tunahesabu miaka 3 kuanzia leo, kwa sababu tumepata ushahidi ambao hatukuwa nao. Sasa kaka Sami amesema niseme tutafungua mashtaka lini. Hilo sio swali ninaloweza kulijibu sasa hivi kwa sababu inabidi mawakili wakusanye ushahidi wote unaohitajika, waandae hati ya mashtaka, kuna kazi kubwa ya kufanya kati ya sasa na kufungua kesi. Kilicho muhimu tu ni kwamba nimeshatoa instruction tayari kwa Bob Amsterdam na mawakili wenzake. Kama wanahitaji mawakili wengine wa ziada kutoka Marekani, kutoka Ulaya, waendelee. Shawapa hayo maagizo. Kaka Beyeza ameuliza unaweza kufuatiliwa tena? Nafikiri inawezekana kwa sababu huwa hawasemi. Wangekuwa wanasema tunakufuatilia, ingekuwa nini rahisi kujua wana, lakini huwa hawasemi. Wako actually watakuwepo humu. Watakuwepo. Lakini so what? Ukinifuatilia kwa hiyo, kwani mimi nimewahi kunyamaza kwa sababu nafuatiliwa? Au kwa sababu nakamatwa kamatwa kama juzi? Wala. Wafuatilie tu. Wakiweka kampuni nyingine, ole wao. Tukija kuwagundua, ole wao. Sawa sawa. Ole wao. Swali la Sami juu ya Paul Makonda.